Labda nianze kwa kueleza kwamba kwa nini tunakuwa na kanuni maalum kwa ajili ya kipindi cha uchaguzi. Kwanza kabisa, tumeweka hizi kanuni za uchaguzi ili kuhakikisha kwamba mleseni wetu au kituo cha utangazaji au online media yote au watoa huduma za maudhui mtandaoni wanafuata miongozo ambayo itawasaidia wao kutoonekana wanapendelea chama chochote. Tukumbuke vyombo vya utangazaji ni kiunganishi kati ya wananchi lakini na yale yanayoendelea kipindi cha uchaguzi. Vyombo vya utangazaji vinatakiwa vipashwe habari, vipewe habari kuhusu mwenendo wote wa kampeni, siku ya kupiga kura na matokeo ya uchaguzi. Kwa hiyo katika kipindi hiki chote vituo vya utangazaji au watoa huduma za maudhui ya utangazaji wanapashwa kuonekana hawaegemei upande wowote. Kwa hiyo kanuni hizi zinawasaidia, wakizifuata hizi kanuni hawataonekana kwamba wanapendelea chama chochote. Lakini tunasisitiza kwamba kipindi hiki cha uchaguzi ni kipindi cha kueleza sera. Vyombo vya utangazaji viulize maswali ya vyama mbalimbali vilivyoshiriki katika uchaguzi, sera zao ni nini, badala ya kutangaza vitu ambavyo haviko katika sera za vyama. Kwa hiyo tuna huu mwongozo unasisitiza sana kwamba vituo vya utangazaji, watoa huduma za maudhui mtandaoni watafute sera za vyama ili wananchi waweze kuelewa kwamba vyama hivi vina sera gani. Kwa maana ya kwamba je, chama A kina sera gani katika elimu? Chama B kina sera gani katika elimu? Chama A kina sera gani katika afya? Chama B kina sera gani katika afya? Huo ndio msisitizo wa mwongozo au kanuni hizi za utangazaji. Vyama, vituo vijikite katika kufahamisha wananchi sera za vyama. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu, kanuni hizi zinavielekeza vyombo vya habari na utangazaji visitoe mawazo yao au mitazamo yao binafsi. Wanapojiingiza katika kutoa mitazamo yao au mawazo yao binafsi, tayari kituo au chombo hicho kinashiriki katika ushawishi wa masuala ya siasa. Kwa hiyo kanuni hizi zinawaelekeza na zinatoa miongozo kwamba watangazaji, wanahabari wasitoe mitazamo yao binafsi. Hilo ni jambo muhimu sana. Lakini tofauti na chaguzi zilizopita, kwa mara ya kwanza mwaka huu 2025, kumeongezeka vyombo vya habari vya mtandaoni na vyombo vya habari vya kawaida hivi vya redio na televisheni vimeongezeka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika hii miaka mitano tumekuwa na watangazaji na watoa huduma wapya ambao wameingia kwenye soko hili la habari na utangazaji. Kwa hiyo hawa wanahitaji elimu ya kutosha kuhusu masuala ya uchaguzi. Na ndio maana tumezunguka na tunaendelea kutoa mafunzo kabla ya kampeni hazijaanza ili kuhakikisha hivi vyombo vipya na hawa wanahabari wapya, hawa watangazaji nao wanapata elimu ya kutosha yanayohusu elimu inayohusu masuala ya uchaguzi. Kwa hilo ndio jambo kubwa sana. Lakini kama tulikirejea mafunzo tuliyotoa kwa na bloggers, social medias wote, tathmini inatuonyesha katika kipindi hiki kilichopita kutoka nchi mbalimbali, social media imekuwa kisababishi cha kuenea kwa machafuko mbalimbali, hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Nafikiri tumetoa mifano ya hivi karibuni katika nchi jirani na nchi zingine, hizi social media ambazo zimeweza kuwa kichocheo, niseme kichocheo cha vurugu. Kwa hiyo tumetoa elimu ya kutosha kwamba je, kuna haja ya kuwa na matangazo mbashara vurugu zinapotokea? Wewe online media ukatoa matangazo ukaonyesha vurugu zinavyoendelea Kama ni vyombo vya usalama wanavyosukumana na wananchi, kuna umuhimu huo? Haya ni mambo ambayo tumeyatolea maelezo ya kutosha kwamba pale panapoonekana habari itakayotolewa itakuza mgogoro, itatia hofu kwa wananchi, hakuna haja ya kuitoa. Hayo ni maadili ya uandishi, hakuna haja ya kuitoa. Kwa hiyo tuangalie kipindi cha uchaguzi, tusije tukaingia, vyombo vya habari visije vikaingia katika mtego wa kukuza machafuko, wa kueneza machafuko. Tuangalie maslahi ya taifa, lakini tuangalie kwamba yale tunayowapa tunayopeleka kwa wananchi yanasaidia kutuletea umoja na mshikamano kipindi hiki cha uchaguzi, wala sio kukuza na kusambaza migogoro katika nchi. Na niseme tu kweli, online media, watu wa huduma za maudhui mitandaoni, wana sehemu kubwa sana katika hili jambo, kwa sababu wao ndio hutaka habari ziende kwa haraka, na wanapotaka habari ziende kwa haraka, inapelekea au inasababisha kwamba habari inayoenda badala ya kujenga, kwa sababu kwa ya uharaka haraka ule inakuwa inaharibu, inaleta machafuko katika jamii. Lakini jambo jingine ambalo tumelisisitiza sana, online media zetu hizi hazizingatii taaluma inasemaje. Mtu yule yule ndiye anayekuwa mwandaaji habari, alafu mtu huyo huyo ndiye anayekuwa mhariri wa habari. Taaluma inatuambia kwamba kuwe na jicho la pili katika pale ambapo habari inataka kutoka nje ya studio na kwenda kwa walaji au wananchi au wasikilizaji. Kwa hiyo lile jicho la pili linakuwa la mhariri, kama ni kituo cha utangazaji linakuwa la producer, ili kuhakikisha kwamba habari inayotoka inaongeza thamani katika masikio ya watazamaji na wasikilizaji. Kwa hiyo tumelisisitiza sana hilo na tutalifuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba watoa huduma za maudhui mtandaoni wanafuata taaluma inavyotuelekeza. Wanakuwepo watu waandaaji wa habari, lakini wanakuwepo wahariri wa habari au gatekeepers wanaohakikisha kwamba habari inayotoka ni habari ambayo itaongeza thamani kwa jamii au kwa wasikilizaji. Kwa wale ambao watajihusisha na masuala ya kutoa habari ya uchaguzi hawana leseni. Sheria inasema uwe na leseni ya kutoa masuala ya habari na matukio, news and current affairs. Sasa kama huna leseni hiyo na wewe ukajihusisha na masuala hayo, ina maana unavunja sheria na utachukuliwa hatua kama mtu mwingine. Kwa hiyo hao ma-influencers wa watu wa social media mbalimbali wafanye social activities zingine, lakini inapokuja kwenye masuala ya kutoa habari, kuripoti matukio, unahitaji leseni. Ndio kanuni zinavyozungumza. Kwa hiyo ni tahadhari ambayo tunayotoa. Haya mambo yana unyeti fulani. Unaweza ukajiona kwamba unashiriki kutoa habari na huna taaluma ya habari, basi ukachangia katika kuleta migogoro hapa nchini, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi tunataka tuvuke salama, tunataka tufuate maadili, tunataka tufuate taaluma ya uandishi wa habari ili yoyote yanayoenda kwa mwananchi yaongeze thamani, iwe ni habari inayoongeza thamani kwa jamii. Kama sio professional yako, acha, shughulika na mambo mengine. Ni swala ambalo ni criminal, yani umetoa huduma ambayo hujaruhusiwa, huna kibali, huna leseni. Kwa hiyo tunasisitiza, mimi nashukuru mmekuja kutuhoji, ili ni mojawapo ya kutoa elimu kwa wasikilizaji, kwa wadau mbalimbali, kwamba wasije wakajihusisha na mambo ya kuripoti masuala ya uchaguzi wakati wao hawana leseni. Sheria iko wazi, kanuni za utangazaji ziko wazi, unatakiwa uwe na leseni inayoitwa ya habari na matukio, Tunaita news and current affairs. Ukiwa nayo hiyo utatoa taarifa na utapewa tu kama tumehakikisha wewe au kituo chako kina kidhi vigezo vyote vya kukufanya wewe utoe hizo habari na matukio. Tumetoa mifano ya nchi mbalimbali kwamba matangazo ya live wakati wa vurugu yameleta kusababisha kusambaa kwa vurugu nchini, kwa sababu watu wanapoona, kila mtu anapoona picha ya mwananchi labda anapambana na vyombo vya usalama amejeruhiwa, unaweza ukamtia hasira, lakini ukampa tena hamasa ya yeye kuingia katika hiyo vurugu. Ndio maana tumesisitiza na kusisitiza maswala ya kutangaza moja kwa moja vurugu zinazopotokea si mazuri, hayaleti tija. Tunataka tuvuke salama kipindi hiki, lakini tusisababishe kuongeza migogoro katika jamii.